Recently kwenye soko la video production au kwenye sekta ya video production kumekuwa na mfumuko wa device nyingi sana, hasa hasa ni wireless mic. Kipindi cha nyuma labda ilikuwepo Rode, labda ndio mtu wa kwanza ambaye tuliona anakuja na wireless mic kwenye soko na nini, lakini sasa hivi unaweza kukuta kuna Rode, kuna Hollyland, kuna DJI. Lakini kwa nini niko hapa leo? Niko hapa kwa sababu nimepata nafasi ya kukutana na wireless mic za Hollyland ambazo hizi ni za pili. Kuna ambazo nazitumia kwenye video zangu huko nyuma unaona, lakini hizi nyingine. Hii ni Hollyland Lark 150. Kwa nini nimeamua kuiongelea leo hapa? Kwa sababu ninaweza nikairecommend kwamba kwa 80% hivi, kwa sababu straight from the box tuliweza kuanza nayo production. Tumekuja field, hatukuchaji, hatukufanya nini, lakini tulitoa kwenye box straight na ku plug in, yani ni plug in and play. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kwanza kwenye power na recommend kwamba cha kwanza hapo haina setting nyingi, unachukua kwenye box una play. Inavyokuja na box lake inakuja na case kama hii, case unavyoiona hii ni charging case pia. Kwa hiyo muda wote headset zako zinavyokuwa huku ndani, muda wote zinakuwa zinachajiwa kwa kutumia cable ya USB-C, ambayo USB-C ndio hiyo ya iPhone, ndio hiyo ya kompyuta. Na kama unavyoona kwenye seti ya Hollyland wa Lark 150 hii inakuja na receiver moja na transmitter mbili, mic wireless hizi mbili na charging case yake kama hii. Lakini pia vitu vingine ambavyo vinakuja navyo, inakuja na cable ya USB-C, USB-C to C na USB-C to A. Yani inamaanisha hii kwenye kuchaji unaweza kwenye zile charging port za zamani kidogo na hii mpya ambayo ni type C to C. Kitu kingine ambacho kinakuja nayo, inakuja na windshield ambayo unaona kama nimeweka, yani kwa ajili ya kupunguza upepo ukiwa field sehemu ambazo una rekodi. Lakini kitu kingine ambacho kimenivutia zaidi ni hizi cable. Hii ni cable ya C ambayo tumeweza kuita pin to pin. Hii ni 3.5 na I think ile pia ni the same set iko hivi hivi. Kwa hiyo hizi huwa zinapotea sana. Au sometimes unaweza ukachukua hii alafu isiyo compatible. Kwa hiyo wamekupa another pair, kwa hiyo you are safe. Kitu kingine ambacho kinakuja na hii package ni lapel, wanaita lavalier, kwamba una advantage kama utaweza kutumia, kama utaamua usitumie hii, labda display yake haijakaa vizuri, pia unaweza ukatumia lavalier hizi za kuvaa pin mic ukafunga na shughuli ikaenda nazo. Pia zinakuja na double sponge, kwa hiyo you are safe. Kitu kingine ambacho kinakuja nacho ni hii safe, hii case, carrying case. Hii advantage yake ukiwa field unaweza kurudisha headphone zako huku na ukafunga sehemu yoyote ambayo kidogo itakuwa rahisi kukumbuka. Kuna separate maelezo ya kila wireless inafanya kazi. Kila wireless ina button ya kumute hapa straight. Kwa hiyo kama umempa speaker wako anaongea huku, labda mwingine anaongea lakini hutaki kuichukua labda ile wireless, unaweza kumwambia tu aka press hapa, then channel yake inakuwa iko isolated. Na kama tulivyosema, advantage hii ni kufanya kurekodi watu wawili kwenye interview na kupata the same file kwenye kompyuta yako. Advantage nyingine kwamba ina uwezo wa kurekodi stereo. Kwa hiyo ni kwa mfano labda host mmoja anaongea na host mwingine labda amepata changamoto, labda amepiga chafya, amekohoa. Kwa baadaye kwenye post production unaweza kuja kuisolate ile sauti na ukaiweka pembeni. Na kwenye receiver ya hizi Lark 150 ni kama unavyoiona ni kwamba ina wameka knob mbili, button mbili ambazo ziko very visible. Unajua sometimes wengine ukitaka kuanza kufanya setting ya hizi labda amekuwekea touch screen kwa ajili sasa uanze kufanya setting nyingi, lakini sometimes unakuta uko field au tayari interview inaendelea, unataka mmoja umpunguzie. Kwa hiyo hizi knob walizoweka za kupunguza dB, decibels au gain, unabonyeza tu hapa, either wa left unampunguzia, wa right unamuongezea, au una mute from one click, unakuwa safe. Mimi sio fan mkubwa sana wa noise cancellation kwa sababu hauna maana ya kufanya noise cancellation field wakati unaweza ukaja kufanya baadaye kwenye post production. Kwa hiyo ukiwa field hakikisha unachukua sauti ikiwa raw kama unavyoweza. Na kuna kitu kingine nimeona kwenye, nitaendelea kutoa review ya hii, nimeona pia kuna sehemu ya kurekodi safe sound. Unaweza ukarekodi sauti ya backup. Ukiachana sauti ambayo imerekodiwa kwa kamera yako, kuna sauti nyingine ambayo ni kurekodiwa backup kwa ajili ya wewe kufanya editing zaidi. Kwa kama umeona charging case yetu hii inakuwa na microphone zetu mbili na ambayo ni receiver na transmitter, na muda wote inakuwa ina charge. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba case yako hii inakuwa ina charge na you are good to go. Na kama sauti unavyosikia hivyo, sauti iko natural, sijaongeza kitu kingine chochote. Kwa hiyo unaweza ukaongeza kwenye choices zako za vitu vya kununua kwa ajili ya production kwa mwaka 2024. So bei ya hii ina depend na wewe umeenda kwenye store gani. Kwa sababu hii video haipo sponsored wala hii channel haipo sponsored na official store yoyote. Uenda kwenye official store yako yote ambayo unafanyaga manunuzi yako ya production equipment zako, waambie naomba Hollyland Lark 150. Lakini hapa chini pia nimeweka link za website kubwa ambazo ni Amazon na BH Photo ambapo unaweza ukapata hizi